Kwanza, kisha tutasoma na mstari wa 10. Wathesalonike wa kwanza mlango wa 4 mstari wa kwanza, kisha pia tutasoma mstari wa 10. Historia inasema ya kwamba kitabu cha, asante Julius, kitabu cha Wathesalonike, wanatheolojia wanasema ya kwamba of all the New Testament books, iko hichi ndicho kitabu kilikusanyishwa cha kwanza. Hiyo ndio historia inasema, it was the first book to be actualized. So tunasoma First Thessalonians chapter 4 verse 1, kisha nitasoma verse 10. Nilikuwa nimeandaa ujumbe nikijua ya kwamba nitapata projector inipe Kiswahili. All my messages naziprepare kwa Kiingereza. So Mungu atanipa neema ya kuwa nikitafsiri nikiendelea. The title of the message ni More and More, More and More, zaidi na zaidi, zaidi na zaidi. Na mara nyingi napenda kuhatarisha watu kabla nianze kuzungumza ya kwamba nachukua maximum ya 40 minutes kwanza uanze kuni time so that by 12:45 tuwe tumemaliza chenye nataka tujifundishe leo. Bwana asifiwe. So First Thessalonians chapter 4 nitasoma verse 1 kisha nisome verse 10. Finally, dear brothers and sisters, we urge you in the name of the Lord Jesus to live in a way that pleases God, as we have taught you. You are doing this already, and we encourage you to do so more and more. Verse 10 inasema, indeed, your love is already strong toward all the Christians in all of Macedonia. Even so, dear brothers and sisters, we beg you to love them more and more. So, more and more ndio kiini cha ujumbe huu. Naomba ya kwamba Mungu atakufunulia yale ambayo alinifunulia mimi, ili by the time ninamaliza utakuwa umefaidika. Surprisingly, this is the second Sunday ya huu mwaka. Wenye walikuwa hapa first Sunday hatukuonana. Lakini nakusudia unaanza mwaka wako kwa momentum ya speed na kasi nzuri kabisa. Na kama hauko hivyo, tunaomba ya kwamba Mungu atausaidia huu ujumbe ukupe speed nzuri ya kuendelea na mwaka. Kitu moja nataka tuangalie katika mistari hiyo, acha nitafute nisome katika Kiswahili. Acha nisome katika Kiswahili ndio watu wale ambao wanapenda lugha hiyo ya Kiswahili wasinikasirikie. Wathesalonike mlango wa kwanza, Wathesalonike wa kwanza mlango wa 4 mstari wa kwanza inasema, iliyobaki ndugu, tunakusihini na kuwaonya kwamba mwenende katika Bwana Yesu kama mlivyopokea kwetu jinsi iwapasavyo kuenenda na kumpendeza Mungu, kama nanyi mlivyoenenda vivyo hivyo mpate kuzidi sana. Mstari wa 10 inasema, kwa maana mnafanya neno hili kwa ndugu wote walio katika Makedonia yote, lakini twawasihi ndugu, mzidi sana. Bwana asifiwe. I want you by the end of the message uwe unaweza kutambua ya kwamba to be more is a good thing, ama kufanya zaidi ni kitu mzuri. Na hata vile unaanza huu mwaka umekutana na manabii aina mbili. Nabii wa kwanza amekwambia huu mwaka ni mwaka wa sijui walikwambia nini ama umejiambia nini, labda pale 31st ukiomba, labda uliepa kesha hapa ukaenda mahali pengine ukasikia wakisema huu mwaka ni mwaka wa mafanikio, huu ni mwaka wa breakthrough. Breakthrough kwa Kiswahili ni upenyo. Huu ni mwaka wa favor, kwa Kiswahili ni kibali. Huu ni mwaka, na unajua hizo vitu zote they are implying more. It's a year of more. Hizo ndio vitu watu wamekwambia.
Na nabii wa pili amekwambia huu mwaka usipofanya zaidi ya ulivyofanya mwaka jana, unaenda kukua same. Nataka unisikie vizuri, na ukilose concentration nitajua juu umeanza kulose concentration. Kuna nabii wawili amekuambia ya kwamba huu mwaka usipo work hard on the things you are expecting to improve, usipofanya bidii utaenda kuwa either worse ama vile ulikuwa last year. Bwana asifiwe sana. Hawa watu wote wana ukweli, sababu kuna mtu anaitwa Albert Einstein anasema anatumia neno mbaya, anasema uenda wazimu ni kufanya kitu ukirudia, ukitumia mbinu ile ile na kutarajia matokeo tofauti. Kumbuka ujumbe inaitwa more and more, zaidi na zaidi, so utanipata tu. Einstein anasema hivi, uenda wazimu ni kufanya kitu ukijirudia in the same way, using the same capacity and then expect different results. Kwa mfano, anasema hivi ya kwamba kama umekuwa ukipika, nyinyi wote mshaipika chai, si ndio? Mnapika chai. Hata tuseme kupika mchele. Kama umekuwa ukipika mchele, kikombe moja cha mchele, nikiwa primary walisema unaweka maji vikombe mbili. Ukiweka maji vikombe mbili, naona Vikilina ananiangalia ndio anajua mapishi sana. Alafu weke chumvi kiasi fulani na mafuta kiasi fulani. Mchele huo kama umekuwa ukipika hivyo siku zote utatoka the same way, si ni ukweli? Lakini siku moja ukisema uongeze carrot zenye zimekuwa zimepondwapondwa kwa hiyo ujuzi ya watu wa jikoni, mchele huo hauwezi kuwa same. Utaweka ndio vikombe mbili za maji, mchele kikombe moja, lakini ukiongeza carrot, matokeo ya ladha, muda wa kupika na ile vile itatokea, sura yake ni tofauti. Which means to achieve more you may be required to refine kidogo jinsi wewe unafanya mambo. Acha tena tusome mstari. So Paulo anaambia Wathesalonike hivi ya kwamba finally, dear brothers and sisters, we urge you in the name of the Lord Jesus to live in a way that pleases God, as we have taught you. You are doing this already, but we encourage you to do so more and more. Tunawasihi kwa mambo mazuri ambayo mmekuwa mkiyafanya, mfanye zaidi. Inamaanisha hatutaki matokeo same kutoka kwenu. Tunataka tukisikia ujumbe kutoka watu wenye tumewatuma kwenu, tusikie you have improved. Kuna waimbaji wa siku hizi, pia mimi ni mwimbaji, natunga nyimbo, wengi wenu mnajua. Waimbaji wa siku hizi huku Kenya nimegundua we sing a lot of prosperity music. Kuna mtu siku hizi ameimba mahali akasema Mungu ni Mungu wa viwango. Umesikia hivyo? Umeshaisikia hiyo statement kwa wimbo, Mungu ni Mungu wa viwango? Eh? Hamjasikia? Oh. Hamjaenda viwango vingine. Hamjasikia wimbo kama huo? Hiyo by the way ni injili, msidhani nataka kumkashifu. Lakini I want you to realize ya kwamba Mungu anapendezwa sana kama we can move from one place into the next, from one glory, advancing from one glory to another. Even the writer of the book of Psalms anasema moving from this place until we are at the top on Mount Zion. From one glory to another, from one grace to another, from one appointment to another, from one position to another, from one level of knowledge to another, from one level of wisdom to another. Mungu anapendezwa sana if we achieve more. Mtu asai kudanganya. God is always a God of more. Vile tumekuwa kwa Bible study huko nyuma, nimesikia mwalimu wetu akituambia ya kwamba tushike memory verse, akasema Isaiah 43:18 and 19. Huo mstari huo unasema ya kwamba sahauni ya kale kwa sababu nataka kufanya jambo jipya. Bwana asifiwe sana. Na jambo jipya is more.
Jambo jipya is something more. It is achieving another level of success. Verse 10, acha tusome verse 10 alafu tuona tuchimbe polepole sababu muda wangu umeanza kukimbia. Indeed, your love is already strong towards all the Christians in all Macedonia. Even so, dear brothers and sisters, we beg you to love them more and more, which means hata upendo, kiwango cha upendo huongezeka. Watu wenye mmeoa, hampendi mabibi zenu vile mliwapenda siku, haijalishi mbinu yenye mlikutana mkaingia kwa ndoa. Kama mlianza na wedding, haijalishi kama mlianza kwa kuitana, hiyo sio shughuli yangu. Lakini ukweli ni you don't love your wife the same way you loved her wakati mlikutana. Lakini sitaki kuita majina, lakini mnajua naongelesha wenye mmeoana. Na hata the woman, you don't love your husband the same way ulimpenda vile mlikutana. It is either more today or less. Vitu hufanyika ama namna gani? It is either more, leo unampenda sana zaidi, ama leo hampendani vile mlikuwa mnapendana. It is a kingdom principle ya kwamba things are always either dragging themselves up ama zinashuka chini. Now listen, point number one. The interesting thing about the Christian life is that you are not moving forward. If you are not moving forward, you are actually moving backwards. Nitakufafanulia. Najua umeandika vitu zingine, lakini kwa notes zangu ndio point number one. Kwa maisha ya Ukristo inafanyika very different. Ya kwamba kama hausongi mbele unaenda nyuma. Nataka kurudia. Ukristo unastaajabisha hivi ya kwamba kama hausongi hatua ya mbele, mtu asikudanganye. Nitakwambia mbona. Ulipookoka, wakati ule uliokoka, ukamkiri Yesu. Wengine wetu kama hamjaokoka leo, naomba kwamba mtaokolewa kwa damu ya Yesu. Ulipookoka ukaambiwa inapaswa ujifundishe kwanza kuomba. Bwana asifiwe, si ndio? Ujifundishe kwenda kanisani. Na wacha tuchukue tu example ya kwenda kanisani. Kwa maisha ya Ukristo, kama hauendi church, you are not stagnant, you are moving backwards. Ni ukweli ama ni uongo? Mbona? Sababu you don't have someone to challenge you to become better. You don't have an inspiration to challenge you so that you may become a better version of yourself than you were yesterday. Hauna mtu wa kukukwangura. Unajua tunapokuja hapa tukiudhika waimbaji wakiimba, we will challenge them, kuambia leo umeimba vibaya, so that tomorrow they can become more. Mnaponisikia nikihubiri, kama leo nahubiri vile nilihubiri 2020, I'm not stagnant, I've moved backwards. Nataka muelewe hivyo. Kwa Ukristo ukibaki nyumbani, wakati Biblia inasema msiwache kukusanyika, Waebrania mlango wa 10 mstari wa hujui. Kama hujui hauko stagnant, una move. Sababu wakati ule ninahitajika niwe ninasonga. Kwa mfano, acha kuonyesha na maombi. Ninapookoka, it's excusable for me, inaruhusika niombe dakika 2, sawa sawa. Bwana asifiwe sana. Mtoto mdogo mwenye ameokoka jana akiomba dakika 2 hatuna ukorofi na yeye. Lakini wacha ukae miaka 3 na uombe dakika 2, there are two implications. Implication ya kwanza ni kwamba haujifundishi. Na implication ya pili ni kwamba hauongeangi na Mungu vya kutosha aboreshe kuongea kwako na yeye, which means you are moving. So ninajua mwaka ulipoanza ulisema Lord I need more, lakini by the end of this message nataka uanalyze what kind of more do you really need. Unataka which more? Wakati unaambia Mungu nataka pesa zaidi, what are you working on so that you may become more? Sababu kama unafanya biashara na utumie mbinu za mwaka jana, ndugu na dada, utapata matokeo yale yale. Kama ni kuomba, kama una last year umeombanga kama umelala unashtukia umelala. Unajua hiyo nini theory ya kulala ya kuomba.
Unasema Baba nakushukuru kwa leo, alafu nashukuru umelala. Kama hii mwaka hivyo ndivyo utakuwa ukiomba, nini inafanyika? You are not achieving more, which means your prayer life is dying. Hiyo ni point number one. That's the interesting thing about Christian life, ya kwamba if you are not moving forward, if you are not becoming more, there is a possibility you are moving backwards. So kama ulianza kitu na ukaacha, saa hii kulingana na Mungu uli backslide ama una backslide. Wacha nikuonyeshe mfano. Last year, wacha nipeane mfano huu wa watu. Unaona watu wenye tunapenda mazoezi kupunguza tumbo. Eh? Watu tunapenda mazoezi kupunguza tumbo. So unakumbuka last year vile ulisema hii mwaka ni mazoezi tu. Eh? Haya, wacha nikupe mfano, najua utakubali. Sasa vile ulianza mazoezi, ukachapa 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 mazoezi Januari, Februari ya last year. Unaona vile ulichapa mazoezi? Vile ulichapa mazoezi mwili ikaanza kupunguza weight. Sawa sawa. Niambie by December the weight ulikuwa nayo inafanana na yenye ulikuwa nayo Februari, kama hiyo miezi yenye ilifuata 10 haukufanya mazoezi. Ulinona? Nasema hivyo usidhani na kuingilia juu pia mimi hata niko na I have something to lose. Ulinona? The reason being, with the hard work ulikuwa unaweka ndani, unapoacha kuweka hiyo hard work, you think you have stagnated, lakini unaendelea kukula. So the moment unaendelea kukula, mwili inaendelea kupanuka, so everything you had done and achieved inakuwa negated back. Is the mystery of life. So point number 2, acha tuende hivyo mbio mbio. That's why, na hii nimeshaitaja, we say there are newborn babies and mature Christians. Bwana asifiwe sana. This is the reason why we say kuna watu ambao wangali wachanga kiroho na kuna watu ambao wamekuwa kiroho. Hii iko determined na vile they work upon their spiritual lives. The more they want to achieve, how they work on it, vile wanafanyia kazi maisha ya kiroho ndio huwa inategemeza kama wanaendelea kuwa watoto wachanga ama wanaendelea kuwa watu ambao wanakomaa. Ukomavu si kitu ya miaka, ukomavu ni kitu chenye unafanya. Kama wewe ni mwimbaji, kukomaa kwa uimbaji, unaimbanga mara ngapi kufanya mazoezi? Hata kama umekuwa ukiimba kutoka 2000 kufika leo na mazoezi yako ni 5 minutes siku zote, you will achieve the same results. Okay. Number 3. So Christian growth, wacha ni kuonyeshe vipengele 5 hapa ambazo zitanisaidia kujenga mwili wa huu ujumbe. Kwa hivyo maisha ya Ukristo huanza hivi. Wakati wa toba, number 1. Point number 3 yangu iko very elaborate. So nataka ushike vizuri. Maisha ya Ukristo huanza hivi. Mtu anatubu, anaokoka. Bwana asifiwe sana wapendwa. Haleluya. Haleluya. So kila mtu akianza hivyo, unatubu, unaokoka. Alafu kitu kingine huwa kinafuata, kufanyika haki, justification. Kwa Kiingereza inaitwa justification. Ukishaokoka unaanza kujifundisha jinsi mtu hufanyika haki. Sijui kama kuna mtu ashawafundisha mambo ya kufanyika haki, the principles of justification. Kama hujafundisha labda nitakuzia kidogo leo. So ukishaokoka, unapojikalisha chini, unaanza kujifundisha jinsi ulivyofanyika haki. Unaanza kuambiwa ya kwamba Yesu alichukua dhambi zako na yeye akakupa haki yake. There was a divine exchange. Kulikuwepo na kugawana, ukampa Yesu dhambi naye Yesu akakupa haki yake. Hivyo ndivyo ulifanyika haki. Namba 3, mtu akishaanza kuelewa the principles za justification, baadaye huwa anaanza kubadilishwa nia na kuhuishwa. Kwa Kiingereza kitu kinafuata inaitwa transformation and regeneration. Kama utashika hapa, ujumbe wangu utakuwa very meaningless kwako. Afadhali nisimamishe niombe, alafu nitarudi siku nyingine kukuelezea. So kitu cha tatu huwa kinafanyika, kuna ile yenye Warumi 12:1 inasema na mbadilishwe katika nia zenu. Bwana asifiwe. So transformation comes in. Umeokoka, Alafu unaanza kufundishwa wokovu ulifanyika namna gani, there was an exchange. Baadaye kunakuwa na kitu inaitwa transformation, unaanza kubadilishwa ndani yako, unaanza kufanyika mtu tofauti. Na maana mara nyingi mimi kwa kufundisha kwangu I don't teach deliverance, sababu I believe by the Spirit of God, if you give your life to him, he delivers you. Mimi huwa naamini hivyo siku zote. Sijaamini I need to go to a pastor to lay hands on me for me to be delivered. Imagine. I always believe ya kwamba Mkristo mwenye ameshajua haki alifanyika namna gani, yeye huja anaanza kubadilishwa. Na kubadilishwa inamaanisha misingi yote mibaya inaanza kuondolewa. Inamaanisha ya kwamba kama kulikuwapo na vitu ambavyo vilikuwa vinamshika zamani vinaanza kuondolewa. Inamaanisha kama kulikuwapo na tabia za kitambo mbaya, Roho mwenyewe anazitendea kazi, unaanza kubadilisha. Number 4. Alafu baada ya hapo kitu chenye kinafuata ni kutakaswa. Kuna reason mbona nina mention hizi vitu, utanielewa tu, sababu najua ningali na some kitu kama 20 to 30 minutes. Stage ya nne ni unafanyika kutakaswa. Unatakaswa na nguvu za Roho. Sasa nisikize, kwa kila stage Mungu kupitia Roho Mtakatifu anataka uwe una advance, una advance, unatoka, you become more and more at every stage. Kwa mfano, mtu ambaye ameokoka leo ni kitu gani tunatarajia afanye? Tunatarajia awe ambaye ametubu dhambi zake, ameanza kutambua dhambi ni kitu mbaya. Anaweza kosa nguvu za kuacha dhambi, lakini tunatarajia ajue dhambi ni kitu mbaya. Hiyo ndio more and more ya mtu ameokoka leo. Bwana asifiwe. That is how they desire to become more. Ajue tu ya kwamba dhambi ni kitu mbaya. Na mtu ambaye anafanyika haki, ni nini tunatarajia kutoka kwake? Tunatarajia aanze kujua yeye ni mwana wa Mungu. Ajue Yesu alipochukua dhambi zake na kumpa haki yake inamaanisha nini? Tunatarajia kwamba aanze kusema mimi ni mwana wa Mungu, mrithi katika ufalme, nimeketi pamoja na Yesu katika mbingu, ninatawala. Hayo ni mambo ya stage number 2, justification. Mtu ambaye ako stage number 3, transformation, tunatarajia aweze kuondoa mapepo. So ulipoanza huu mwaka ukiambia Mungu you want more, nataka utambue uko stage gani ya wewe kutaka more, sababu from every stage Mungu anatarajia kitu tofauti sana kutoka kwako. Alafu mtu wa stage number 4 ni mtu ambaye anazaa matunda, ni mtu mkarimu, anaonyesha watu ukarimu, ni mtu ambaye anaweza fundisha, ni mtu ambaye anafanyisha watu discipleship. Anyway, let's not dig into that. So chenye nakwambia ni in each stage, God by the Holy Spirit expects us to advance. Angalia chenye Paulo anaambia Timotheo katika Timotheo wa kwanza mlango wa 4:15. Biblia inasema hivi, practice these things. Practice these things. Immerse yourself in them so that all may see your progress. Paulo anaambia huyu pastor mdogo ambaye anaitwa Timotheo, anamwambia haya maneno ninayokuelezea. Timotheo alikuwa kwa stage yake fulani katika maisha yake ya kiroho, anamwambia endelea kufanya mambo haya mara kwa mara na natafuta hilo neno la immerse kwa Kiswahili. Uyatafakari hayo, ukae katika hayo, ukae katika hayo, ili kuendelea kwako kuwe dhahiri kwa watu wote. Your more should be evident to everyone. Haleluya. Bwana asifiwe. Wacha niwaambie kitu. Watu wasipoona umebadilishwa, watu ndio wanaanza kusema haujakombolewa, ama nadanganya? Sivyo ndio tunasema. Tukiona ulikuwa muongo, tuna expect usikuwe muongo leo, lakini unaendelea kutuibia pesa kwa maneno matamu kweli kweli. Unatuibia kutuibia left, right and center. Watu tunasema aje? Huyu mtu haja Lakini na mimi nitakwambia huyu mtu hajabadilishwa nia yake, hajauishwa. Huyu mtu hajapatia tamaa zake za kupenda pesa Mungu adili na yeye. So huyu mtu hata tukimpeleka kwa Pastor Ezekiel amuombee, acha niwaambie chenye kitafanyika. Ezekiel atamuombea, ile pepo litatoka kidogo. Na ukweli linaweza toka. Inaweza toka kwa siku moja ama mbili. Lakini huyo mtu kwa sababu hajafuata kanuni za transformation, atarudi ni mbaya zaidi. Kwa sababu hajajifundisha the principles of transformation. The principles of transformation zinasema be in step with the Holy Spirit. Hallelujah. Sababu for you to be transformed lazima uwe unafuatana na Roho Mtakatifu sana. Wacha niende mbio kidogo. So each one of us is to advance more and more in an area specific to our nature. Sasa usiniangalie mimi Morris, ujilinganishe na mimi, sababu mimi niko na stage yangu, wewe uko na stage yako, yeye ako na stage yake, yule ako na stage yake. Chenye Mungu anatarajia kutoka kwa pastor si ndicho anatarajia kutoka kwako. Chenye Mungu anatarajia kutoka kwangu Mama Jenta si ndicho anatarajia kutoka kwako. Sijui kulingana na Mungu kwa stage gani anatarajia hayo yako. So kila mtu inafaa jipime. Achiangalie last year nilikuwa nina fast from 6 to 6, katikati na kunywa maji, nadanganya watu na kula githeri. Alafu najikalisha chini nasema kwani mwaka siwezi kosa kula katikati ya fast. Sasa huyu mtu wa kushindwa kufast one day asiende ajicompare na watu wana fasting 21 days. Mnanipata vizuri? Sababu the more and more for each Christian I say ni tofauti sana. Ni tofauti sana. Unaona mimi kwa mfano nimekuwa nikifundisha nikihubiri kwa miaka kadhaa. Sasa usianze kujicompare kuongea kwako na kwangu. Mimi naweza simama tu na ninaongea kwa sababu Roho ako juu yangu. Nasimama tu na ninashika ninaongea. Lakini pia mimi huwa najigeji, naenda nasikiza hiyo ujumbe yangu na kujiuliza, na Morris vile unahubiri leo nijicompare na vile nilikuwa nahubiri juzi, nione am I improving? Have I become more? Sababu nisipoangalia jinsi nilivyokuwa nikiimba last year, nijipime na vile ninaimba mwaka huu, it may be possible I am moving backwards. Nataka munielewe vizuri sana. So gauge yourself. Each one of us is to advance more and more in an area specific to our call and nature. Tuko different. Nikiangalia vile aligonganga keyboard na drum set last year, anagonga tofauti. Niangalie vile nilikuwa naibia watu pesa. Niliibia watu 20. Kama sijakuwa transform sana, nipunguze wakuwe 10. Ngaje sasa? Nilikuwa napenda wanawake. Unajua mimi wanaongea tu maneno haleluya sana vijana. Ulikuwa unapenda wasichana huko nao 7. Kama unataka transformation tukuende huko naye 1. Utajua ni kama na point tena sana. Acha ni point hivi. Tuone huko naye 1. Ndio tutajua you have become more. Kama uliapa na pesa za watu ndo chao. Yes. Transformation yako yenye Mungu anatarajia ni uliepa na pesa 20,000 last year. Enda upange kurudisha ama uite watu waambie niliwaibia sana mwaka jana, lakini naomba mnisamehe, sina siwezi warudishia, lakini hii mwaka Mungu anisaidia sitaiba. That is more. You have become more. You have moved from one glory of not thieving to another. Kama ni mtu wa maneno matamu matamu kidogo kidogo umeshatoa mtu kitu ndani. Unaambia Mungu, my more this year nilitumia maneno matamu nikadanganya Morris. Nikatumia maneno matamu nikakuja kwa Julius tarehe 24 akanipea kuku. Kuna mtu alichukua kuku yangu hajalipa. Nikatumia maneno matamu nikaenda kwa nani akanipea kitu. You are more sio kama yangu. Enda umwambie Mungu, maneno yangu matamu.
Yameniuza kwa watu wengi, nisaidie, transform me, O Lord, sanctify me so that I can do much more of good work kwa kutodanganya watu. Number 5, sijui ni 5 ama 6, nimegundua my numbering system nili confuse mahali, whichever number it is. So the more we know God in our areas of advancement, the more we understand his ways. Bwana asifiwe. Haleluya. Nita translate kwa Kiswahili kama unataka nitumie Kiswahili. Tunapomjua Mungu zaidi katika zile sehemu anazotarajia to improve, ndipo Mungu anajidhihirisha zaidi kwetu na ndipo tunamuelewa zaidi. Huwa anasema hivi ya kwamba revelation is a product of consistent intimacy na Mungu. Kama mtu unataka mtu akuje na kitu mpya, huyo mtu lazima akae na Mungu sana ili akupee matokeo ya yeye kuwa akiexchange na Mungu. Siwezi kuja hapa nikupe ujumbe ambao unafili inakuja tofauti kama sijakaa na Mungu. I have to sit down, ni calculate chenye nitasema ni ukweli ni uongo, hii kitu ni ukweli ama ni uongo, nipekue nipekue, niangalie. So consistency in intimacy ndo ina reveal your more, ndo unatambua. Nilikuwa napika, unaona hata nyumbani, sijui kama kina mama hapa na wamama kijana, wacha nitumie wamama juu watu watadhani naingilia watu wa ndoa. Wamama mshaona kama uko na watoto wanaanza kuteta, mama na wewe chapati zako, chapati zako, chapati zako siku zote ni same tu, chapati zako nisiseme zinakaa mweba, ni chapati zako ziko tu same. Sasa wakati huo unapoambiwa na mume wako ama mke wako ya kwamba ama watoto ya kwamba chapati zako ni same, nini huwa kinafanyika ndani yako? Huwa unaenda unaanza kutafuta revelation ya kupika chapati. Unatafutia wapi? YouTube. Na wenye hawana YouTube. But by the way, kuna mtu hapa ashaitupiwa chakula na mtu juu ilikuwa mbaya. Oh, nyi wote ni wapishi hodari. Tuseme unapika, ninabaki na dakika 10. Tuseme unapika chakula mbaya. Unapoambiwa chakula ni mbaya, huwa unaanza kutafuta ujumbe. The most common way ni kutafuta wacha tena nitumie Viclin akufundishe kupika chakula tamu. So hiyo ni seeking for revelation. Na ni nini utafanya na Viclin? Unakuwa rafiki yake, that is intimacy. Unamuuliza, oh, anakwambia usiweke nyanya juu ya nyama ama usiweke vitunguu juu ya nyama, weka vitunguu. Unaelewa hiyo malugha? But by the way, kuna watu mkipewa nyama zinatoka tofauti tofauti kulingana na revelation. So kuna mmoja inakuwa na supu nyingi, kuna mmoja hataki supu, kuna mwingine anaweka chumvi nyingi. Na ukienda kwa mpishi ambaye anajua, anakupea revelation. Ukiendelea kukaa na yeye akikufundisha, ukiona inaanza kuwa sasa upishi wako una improve. It is the same same way. Ukikaa na Mungu, whichever stage uko, whether ndo umerepent, whether ndo unatafuta kujua your sonship in God through justification, whether you are being transformed, whether you are undergoing sanctification, the more unaendelea kukaa na Mungu, the more anaendelea kuambia the area which you need to improve and the best way to improve. So intimacy with God will help you to move from one glory to another. It is God who reveals the best way za kufanya vitu. Bwana asifiwe. Hata biashara mnaweza kuwa nyinyi wote mko na boutique, lakini someone who is intimate with God anaweza pata kambinu kadogo, na mbinu inaweza kuwa kupunguza tu 3 bob na auze kwa boutique kuliko wengine. Inaweza kuwa nyinyi wote ni wasusi wa nywele, lakini someone mwenye anakaa na mwenye anajua mambo haya anaweza achieve more than anyone else. So be intimate first with God, then be intimate with the people who know what you are doing. Bwana asifiwe sana.
I have 7 minutes. So tafuta intimacy. The more you understand, the more you know God, the more you understand his ways, and the more unakuwa effective. So if you are yearning for more this year, jua ya kwamba the degree of your breakthrough is proportional to your revelation. Nimesema tu hivyo sasa hivi. Iko proportional. Kiwango chako cha upendo kinalingana na ujuzi ambao umeupokea kuhusu jambo hilo. Jambo lingine nataka kuambia, sijui hiyo ni point number 8 ama 7 ama 6. Don't allow anything. Don't allow anything, not even yourself ama your friends or family, to stop you from achieving more.
Shall Hallelujah.
Hallelujah. Usiruhusu yeyote, hata wewe mwenyewe, kuenda mbali na kupata everything you need.
Yes, Lord.
Imeisha. If you want to become more, don't allow yourself kujishusha moyo. Kama umesema hii mwaka Mungu, hii mwaka nataka hata nifastiko siku 3, nasikia hicho Kiswahili. Usiruhusu chakula tamu yenye unapikiwa kwenyu ama kwako ikufanye usifast siku 3. Don't allow your wife, your husband, your mother, your friends to stop you from achieving more. Sababu nimekwambia you were made for more. Bwana asifiwe. Haleluya. Usiruhusu wewe mwenyewe ama mtu mwingine akakusimamisha ama akukomeshe, ama I reduce your momentum from achieving more. Usiruhusu kitu chochote kikakusimamisha kukua zaidi ya jinsi ulivyokuwa last year. So ninapoendelea kumaliza, nataka kuambia ya kwamba ili kufika kiwango kilicho kipya katika maisha yetu, Kiswahili wa ngumu, ili kufika kiwango ambacho ni kipya maishani mwetu, nafaa tukubali mambo mawili, ya kwamba mahali penye tuko hapapendezi. Mahali penye tuko hapapendezi. Where we are is not all we can achieve. Alafu kubaliana na Mungu ya kwamba you really need more. Lazima ukubali ya kwamba hata kama ninakuanga na koti moja, sidhani kama na I'm meant for koti moja. Kama uko na one pair of shoes na hiyo that is your degree of more, lazima ukubali ya kwamba kiatu pair moja si ndicho Mungu alisema nitakuwa nacho siku zote. Lazima ujikubalishe ndani ya moyo wako ya kwamba penye niko sahi is not all I can ever be, sababu settling for less. Ama watu, wacha niongeleshe vijana kwa relationships. Kama uko na mtu anakusumbua, acha naongelesha vijana wako sasa, wacha niongeleshe wewe. Kama una mtu anakusumbua, na unahisi moyoni mwako Mungu anaweza kufungulia mlango upate bora, don't settle for less. Juu haujaoa, kwani kuna shida gani ukiachana naye? Ama hiyo ni injili mbaya mama Ngete? Mimi wakati umeoa hiyo ni kufa na kupona, lakini kama bado mama Angati, sina wanaruhusiwa watafute waombe for more.
For more.
Hey, you don't settle for less. Mtu asikufanye unakaa kama kiraka and you settle for less. Don't.
More.
Kama mtu anakutusi kila siku, ambia Mungu, sasa 2023, this is not what I want.
Yes.
You have to accept ya kwamba where I am and what I've received, I am grateful nimekuanga na boyfriend. I'm grateful nimekuanga na girlfriend. Lakini huyu amenisumbua sana.
Potelee mbali. Potelee mbali.
Ama kama acha nizungumzie wanadada wenye wameoleka young young. Kama mother in law ama father in law wanasema hata hawaoni chenye unaongeza kwa hiyo familia, weka mguu chini, sema this is not all I can bring kwa hii boma.
Bora.
And then you can advance. Hallelujah. So you need to accept ya kwamba where you are, dakika zangu zimebaki mbili, is not all you can be. Kama uko job, kama uko kazini na kazi yako haikulipi vile unataka, don't settle for less. Bado kuna avenue kubwa ya kwenda kuambia Mungu, na I need more. Nataka zaidi. Nataka zaidi. Hii 15,000 napataka kila mwezi hainitoshi Mungu. Najua mimi napenda kuwa real. Kama biashara yako inakupea 200 kila siku, mwambie Mungu, I don't want hii 200 anymore. Okay, nashukuru for the 200 juu haukuanga nayo. But kitu mwambie Mungu, I don't think this 200 is all I can achieve. Then start to strategize on how to get yourself to a higher level. Bwana asifiwe. Now that does not come kwa kukuja na kudeclare. It takes a lot of work to become better. So nilikuwa nakwambia, this is my last point, ya kwamba to achieve more we first have to agree ya kwamba where we are is not all we can be. Alafu we have to agree with God that we need more. Tunahitaji zaidi. The reason why tunajenga kanisa mpya, wapendwa, ni kwa sababu lenye tuko ndani tumeona ni bure na ni ukweli. Ama wewe nyinyi mnapenda hii church vile kama mnapenda msijenge ingine.
Ah.
The reason why tunasema tunaanza kujenga this year ni kwa sababu tuliangalia tunasema this is not all we can achieve kwa mambo ya makanisa. Ndio maana tunasema we need to get into a new building. Sababu we deserve, we need to have more. That's why tumejiambia now agree with God ya kwamba time yangu ndio imeisha. Agree with God ya kwamba in this very moment, you can acquire and move into deeper levels of yourself and start working on it. Kama unataka kufanya zaidi, start working on it. Mimi sihubiri injili ya sit there and keep praying. No, start working on it. Start working on building networks za watu wa kusaidia kupata better jobs, if that's the thing you want. Kama unafeel watu wanakudharau juu uko na elimu ndogo, jiambie hapana. This is not the matter. Watu wanaenda shule wakiwa na miaka ngapi Mungu? 60, 70. I've seen someone akifanya PhD na 80 years. Kwani iko nini? Yes. Mtu tu asema acha tu nikufe kama niko na PhD hata isifanye kitu, lakini wakati wanakuja matanga yangu wasema wanaenda matanga ya Dr. Otungu. Sababu huyo mtu aliamua they are not settling for less. So Paulo anaambia Wathesalonike, I want you to keep on doing more. Na mimi nawaambia, I want you to think of achieving more. Nataka ufikirie jinsi unaweza jiboresha. Jinsi unaweza jiboresha kwa maisha yako ya kiroho. Kama umetamaniki kuimba, nani amekataza kuimba? Na nakwambia, let nothing, no one ever stop you from achieving what you want. Hakuna mtu amekataza kuimba. Kama unacheza, ulianza kujifundisha kucheza keyboard, unacheza tuli tuli, nani amekataza kuimprove? Ni wewe mwenyewe. So tell yourself that I need to acquire deeper levels za myself. So jiongeleshe, jiambie, I'll be a person of thanksgiving. I'll give praise to God. I will disciple people. I will grow in communion. I will pray more. I will attend church. I will move from one level of the Holy Spirit to another. Kama utaongea kwa ndimi, hii ndio mwaka yako ya kuongea kwa ndimi. Kwani iko nini?
Ni haki.
Unajua kuna watu mnasikianga tu Morris rakasikete makaya samba.
Masaka moko.
Sasa wakati tunafanya hivyo naona
Ramoko.
ni nani alikukataza uweze pia wewe kuanza hapo penye uko riba shike naka shaka tiba naka, kwani tutakupeleka wapi?
Ramoko. Ramoko. Nakose. Ah.
Sababu unatamani kuongea na ndimi, ni nani amekukataza?
Ah.
Who has said you cannot? Nani amesema huwezi ongea kwa ndimi mpya? So that wakati ule unasikia kimewaka, pia unaambia Mungu, I want more, I want more Akaniambia hata kama ni kusema tu mama mama nianze. Alafu wakati sisi tunachapa tumerivet huko tu mama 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 mama. Watu wanakucheka bali you are advancing.
Yes.
Bwana asifiwe sana.
More.
Kama ulijiambia sijai hubiri, unaenda kwa huyu psycho, si unataka wahubiri sana. Si unataka watu kufundisha maneno. Si muende kwa huyu psycho muulize, hao vijana wako wako free nini? Niende niwapatie neno la Bwana. Nimemaliza kuhubiri. What I want you to understand mchana wa leo ninapofunga haya mahubiri, nime extend my 4 minutes, ni kwamba we are meant for more. Na Mungu anatarajia tufanye zaidi na zile rasilimali ambazo ametupea. Mungu anasema ya kwamba I have given you everything that pertains to godliness. Amekupea kila kitu ambacho kinahitaji wewe kukaribisha kila aina ya utauwa ambayo unahitaji. You have everything ndani yako. Bwana asifiwe. Hallelujah. Let's pray. Father, in the name of Jesus, tunakushukuru Baba kwa sababu ya neno lako ambalo liko hai. Unatuambia mchana wa leo ya kwamba we can achieve more. Tunaweza songa kutoka kiwango kimoja hadi kingine. Kama tumeokoka juzi, tumeanza jifundisha kuomba. Unasema kama sisi ni watu ambao sasa tumeteuliwa na tumewekwa katika familia yako, tumeanza jifundisha zile ambazo ni ahadi zako. Kama sisi tuna undergo transformation, unasema tunaweza fanyika zaidi na kujazwa na nguvu za Roho. We can do exploits by your spirit. Na kama tumefikia mahali ambapo Bwana umetutakasa, tunaweza zaa matunda. Tunaomba Mungu ya kwamba wewe uliye na uwezo wa kujua kila mmoja wetu pale ambapo tunahitaji ya kukua hadi tukomae, utukuze na utupe nguvu za kuwa zaidi. Unasema zaidi na zaidi tukomae, zaidi na zaidi tuendelee kupenda, zaidi na zaidi tukufanyie kazi, zaidi na zaidi tujitolee, zaidi na zaidi tutoe kutokana na yale ambayo umetupa. So we are praying for more this afternoon, ya kwamba Mungu unatuwezesha kupata kuwa zaidi ya jinsi tulivyokuwa mwaka jana. Tupe hiyo nguvu na tupe uwezo wa kujua kwamba pale.